Taarifa mpya kutoka jeshi la polisi linadai kwamba Chadema wanapanga kuvamia vituo vya polisi kwa makundi, na taarifa hiyo imetolewa na jeshi la polisi ambapo wametoa press kwa waandishi wa habari. Nikiisoma hiyo taarifa inasema, jeshi la polisi imesema imepata taarifa kwa viongozi wa Chadema kuwa viongozi wa Chadema wanapanga kuhamasisha wafuasi wake na kuandamana kuelekea katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika ofisi pamoja na kuvamia vituo vya polisi kwa wakati mmoja, hivyo kutoa onyo juu ya mipango hiyo. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi hilo David Misime imeeleza kuwa uamuzi wa Chadema unatokana na kutoridhishwa na maamuzi ya mahakama kuhusu kesi ya kutekwa kwa viongozi wake akiwemo Deodit Soka na wenzake wawili. Ikumbukwe Agasti 28, 2024 Mahakama Kuu ya Dar ilitoa uamuzi kuwa hakuna ushahidi kuwa viongozi hao wanashikiliwa na jeshi la polisi na kulitaka jeshi hilo kuongeza nguvu kuwatafuta vijana hao waliotekwa kwa zaidi ya siku 10. Kwa hiyo nimeona taarifa ya jeshi la polisi ambayo inasema imebaini viongozi wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba wamekubaliana kuhamasisha wafuasi wake kuandamana katika ofisi mbalimbali na kuvamia vituo vya polisi Dar kwa wakati mmoja. Hiyo ndio taarifa ya jeshi la polisi ambapo imeandika Aprili 27, 2024 Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ilitoa maamuzi yake kuhusiana na shauri lililowasilishwa mbele yake, ambapo miongoni mwa maamuzi yaliyotolewa ni pamoja na kutoa amri kwa jeshi la polisi kufanya upelelezi kujua mahali walipo viongozi wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha na wilaya ya Temeke Deodit Soka na wenzake wawili. Jeshi la polisi limepokea amri hiyo na kuongeza nguvu katika upelelezi ambao ilishaanza toka awali baada ya kuripotiwa kupotea kwa viongozi hao. Sasa comment pia zimekuwa nyingi sana mara baada ya jeshi la polisi kutoa hii taarifa. Watu wengi ni kama hawakubaliani na hiyo taarifa ya jeshi la polisi. Nataka nikusomee baadhi ya hizo comment usikie wanavyosema. Huyu hapa anasema hapo ndio najua kuwa jeshi la polisi linadili sana na Chadema kuliko matukio ya kihalifu yanayotokea nchini. Anasema intelligence yenu huwa inafanya kazi kwa Chadema tu kuliko wahalifu wa watekaji wa watu. Anasema kufuatia Chadema tu ila kufanya kazi za kulinda raia na mali zake kumewashindwa. Huyu hapa anasema ila polisi mnaiogopa sana Chadema du. Anasema kwenye ukuu na miujiza wa Mungu naomba pia tusisahau kumshukuru Mungu kwa kuumba okay. Anasema intelijensia kwa Chadema tu watekaji. Anasema hipo siku tukiamua hamtoweza kutuzuia, ni hivyo tu vitambi vinatupasua. Anasema intelijensia ya polisi inafanya kazi kwa Chadema tu, sio kwa Chauma wala Kafu. Anasema wai nguvu hiyo ya kupata hizo habari wasingetumia kuzipeleleza wapi walipo hao waliotekwa. Ndio jeshi la polisi hii nchi, watu wanatekwa na kupotea na hatuna taarifa zozote. Wao intelijensia yao ipo Chadema tu. Sasa sijui Chadema ndio wahalifu wakuu wa nchi hii. Anasema kwa hiyo mnashtaki kwetu sisi kama nani polisi wasaidizi. Anasema kuwapeleleza tu Chadema ila kina Nyundo. Anasema ipo siku tutakuwa wengi na nyinyi mpo wachache sana. Anasema ila polisi wa Tanzania. Anasema hawa Chadema mnatuchelewesha sana tu, tuvamie haraka tuone mwisho wao. Anasema nikicheka sidhani kama itakuwa nimevunja sheria za nchi. Anasema huu mwezi kila mtu anasema lake uishe tu. Anasema polisi wanatumika vibaya na dola, ni mambo ya aibu. Anasema acheni uoga, hakuna mfuasi atajua huko vituoni. Anasema eti Chadema inapanga kuvamia vituo vya polisi. Anasema hey, yani ikiwa Chadema tu polisi wanakuwa vipofu ghafla. Anasema Mungu ibariki Tanzania na utulinde na amani yetu. Anasema nchi ngumu hii. Anasema polisi kutwa Chadema kukamata watekaji. Anasema hata mtoto mdogo hawezi mdanganya hivi, atakushtukia na cheka, ila nasikitika sana kwani hakuna mahali wanauza akili tukanunue hawa jamaa zangu. Anasema ukiuliza bei okay. Anasema unganeni wote ila Mjue Mungu ni mmoja tu na hadhihakiwi. Mkipata mnachokitaka Watanzania hawana mtetezi wa wale kule bungeni, badala wawajibishwe serikali wanaitetea. Yani mtu anajifanya ameokoka kumbe hamna kitu. Asema mambo kama haya uhakika, kwa nini msijiwekee mguu sawa na kuwadaka bila matangazo? Asema du, inafikirisha sana hii taarifa. Anasema watoto wa Simba lazima waogope bana. Asema haya ni maajabu, wavamie wakiwa na nini? Nyie ndio mna mamlaka na dola na silaha. Watu wengi wanaendelea kucheka hapo. Hapa anasema mwezi uishe tu haraka huu jamani. Anasema huu mwezi bora uishe tu. Hapa anasema don't forget to play. Anasema polisi waache upuzi. Anasema mwezi una mambo mengi sana. Polisi wa Bongo bana, nikae tu kimya. Chadema hawana hata panga, wanaogopesha. Je, acheni hizo woga. Anasema wacheni hao vijana jamani, mnaharibu imeji ya nchi. Anasema kwa hiyo sisi tufanye nini? Anasema hizi kiki zifike pahala, time will tell. Anasema si wawaachie tu jamani. Anasema acheni uoga wa ajabu nyie, mbona mna mashaka? Au kwa sababu mnaojua wenyewe na kwamba nyie hamjakamilika kikamilifu. Huyu hapa anasema Chadema wana nguvu, haya du tu chache, ila CCM hawalali. Anasema nyie kila siku ni Chadema, mmeajiliwa kwa kazi hiyo tu, ama kweli tumewachoka bana, badala ya kudili na watekaji. Anasema wakati wa Kikwete maendeleo kweli yalikuwa slow sana, ila watu walikuwa free sana, mambo ya kuua na kutekana hayakuwepo. Anasema polisi yashtaki kwa wananchi kuwa haipo salama, inaviziwa. Jamhuri tunapaswa tuisaidie polisi kwa namna ambayo nyingine tuzuie uvamizi huo. Huyu hapa anasema kwani Chadema ni wengi sana hii nchi, hawawezi. Anasema kwa ninyi anasema na nyinyi mkavamie vituo vya Chadema kwa wakati mmoja, pia inaitwa fire medicine. Anasema watu wanaotekwa wenyewe taarifa hamna. Tanzania nchi yangu hukuenda sawa. Tuache kusimamia kwenye kivuli hiki. Huyu Mungu hazihakiwi, ni mwema kwa kila mtu. Anasema kuna wahalifu wengi sana nchi hii kuliko Chadema. Kuna watu wanaletewa na ndugu zao hamtoi hata taarifa. Anasema watumie hiyo hiyo taarifa fiche, tunawapata jamaa. Anasema siasa na watu wake da Tanzania bana, kukicha mambo mapya. Anasema kwa kweli intelijensia gani hiyo inanasa mipango ya Chadema tu. Kule Singida mganga kaua na kuzika watu kwenye compound yake, lakini intelijensia haikunasa hilo. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na taarifa hizi, hasa taarifa ambazo wamezitoa jeshi la polisi. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.